Kitabu chako cha Zaburi 23. Alafu twende tukasome pamoja wote. Uiangalie maneno yaliyopo hapo kwa ajili yako. Twende tukasome. Rudia hapo. Rudia hapo. Rudia hapo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa sababu gani? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. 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 Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Rudia tena. Rudia tena. Aha. Eh? Aha. Kaa. Wakati unakaa msalimie kwanza jirani uliye naye hapo. Mtakie hali, mwambie habari gani. Msalimie, mwambie ujambo. Umeamkaje? Mwambie ongea kwa sababu umepata kibali ya kuhudhuria ibada na kusimama mbele za Mungu wako. Naamini sote hatujambo bila shaka. Na Yesu anakaa ndani yetu bila shaka. Na Roho Mtakatifu bila shaka. Na kila mtu yuko katika hali nzuri, si ndio? Maana naona wote mmependeza vya kutosha. Mmepaka mafuta yamekubali, mmevaa mavazi yamekubali. Yes. Kwa hiyo bila shaka hata mbele za Mungu mmependeza vivyo hivyo. Leo nataka tujifunze kwa habari ya mambo mazuri yatakayotusaidia. Tumetangulia na Zaburi, ulikuwa ni mlango wa kutusaidia. Sema mlango wa kutusaidia. Kujijua wewe ni nani, kutambua wewe unafananaje. Hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kumwishi Kristo.
Unahitaji kutembea kama vile mwili unavyotembea nao na roho yako. Hutumii nguvu nyingi kutembea na kuamka. Na ndivyo tunapotaka kuwa na Kristo, hatuhitaji kutumia nguvu nyingi. Ukishaokolewa na Mungu, unatembea katika ulaini kwa mteremko, ni kama mtelezo. Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji. Tena sio mchungaji tu, mchungaji wa mimi. Pamoja na kunichunga ye mwenyewe hata nifanye nipungukiwe kitu. Kila nitakachokuwa na kihitaji atakuwa tayari amenifanyia, kipo tayari. Na anapozungumzia sitapungukiwa na kitu, wakati huo huo adui zako wako hapo, wakati huo huo mabaya yako hapo, wakati huo huo vita iko hapo, na hujapungukiwa na kitu. Na ni kweli, lakini kuna vitu unashindwa. Muulize jirani yako, vingapi vinavyokufanya unashindwa, ambavyo hata ukiviwazia vinakupa shida kuelewa kwamba itakuwaje. Na wakati mwingine unaingia kwenye kuomba zaidi ya mkini upate kuelewa. Mimi sitazungumzia hayo zaidi, yani kwa nafungua ufunguo upate kuelewa kile ambacho unatakiwa kuwa. Kwa sababu nguvu ya Mungu kama utaitafuta kwa nguvu nyingi haiwezi kukusaidia, sababu itaonekana huna. Lakini kama unayo na inakaa ndani yako, ni vyepesi kutembea nayo, kama vile mtu anaovaa vazi ndani ya mwili wake haoni shida. Kwani haya mavazi ulizaliwa nayo, lakini nguvu ya Mungu ulizaliwa nayo, lakini mavazi haya umevalishwa, umeyakuta huku duniani, lakini umeshazoea tayari, unatembea nayo vizuri bila shida na kwa wepesi. Mimi nataka leo tujifunze kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ndo tumeachiwa huku duniani. Tumeachiwa ili atusaidie, lakini hawezi kutusaidia pasipo kumhitaji kutusaidia. Narudia tena, tumeachiwa Roho Mtakatifu ili atusaidie, lakini hawezi kutusaidia endapo kama hatutamhitaji kutusaidia. Jana nilifikiwa na mtu pale ofisini kwangu, alikuwa anaulizia kuhusu ufalme wa Mungu. Akawa anasema hivi, kuna mambo mengine unaweza kufanya Roho Mtakatifu asijue. Nasema naweza kujua. Akasema unaweza kufanya jambo alafu Roho Mtakatifu simuhusishe. Nikasema yes, unaweza kufanya alafu simuhusishe, na yeye pia asihusike katika lolote hapo, naye anaweza kufanyika. Na wakati mwingine anaweza kukuzuia. Akasema kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo kuna maamuzi mengine unaweza kaamua hali umeokoka yakafanyika au yakazuiwa. Akasema ndio. Kwa sababu Roho Mtakatifu inafanya, lazima muombe, yani mwambie, umuhusishe. Ukimuhusisha yeye ndo atatoa mipangilio. Lakini kama utamuomba, kuna mahali unakwenda, atakuruhusu uende kwa amani na ufike salama. Lakini katika vile vitu, kwa sababu kumuhusisha, atakuacha kwanza. Alafu ikifika saa utakapomuomba atakuzuia, hata kama jambo lilikuwa zuri. Sasa nataka niweze kukuambia ni nini unatakiwa ufanye hali una Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni kutokukaa katika hali kuzoelea mazingira uliozaliwa nayo, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja baada ya sisi kuokoka, akaingia ndani yetu. Ni vazi jipya ambalo hatukuwahi kutembea nalo.
Ama ni kiatu kipi ambacho hujawahi kukitembelea? Sasa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye aliyepewa kutuongoza ili kukamilisha katika mambo yote, cha kwanza lazima tujue namna ya kupambanua. Je, Roho Mtakatifu anaweza kusimama kwenye nafasi ipi kwenye maisha ya mtu? Tunajua wazi Roho Mtakatifu husimamia kazi maalum ambayo inatoa mwelekeo usioharibika. Hawezi kusimamia jambo lolote ile maadamu ni jambo, hapana. Husimamia jambo maalum tu ambalo linakwenda lisiloharibika, linalompa Mungu utukufu, kwa sababu yeye ni mwalimu kikamilifu. Mwalimu hawezi kufundisha makosa, atafundisha jambo lililo jema. Kwa Roho Mtakatifu kazi kubwa aliyopewa ni kutamani wewe uliachiwa yule msaidizi kuongea naye akusaidie jambo gani, kwa sababu yeye anayajua mawazo yako ya ndani na ya nje, na kile unachokitaka pia anakijua, pamoja kwamba ni msaidizi. Na msaidizi anajua hesabu ya vitu vyote ambavyo hata mwenyewe huvijui, hata katika nyumba, hata katika maduka, hata katika mastore. Anayekusaidia ndo anajua viko vingapi. Wewe mwenyewe unaweza usijue vitu vyako viko vingapi, lakini msaidizi anaweza kuwa na hesabu ya vitu vyote. Ninakwambia hiki kinakaa hapa, hiki kiko hapa, hiki ni kiasi kadhaa, hiki ni hiki na viko kadhaa. Sasa Roho Mtakatifu ameachwa nyuma sana katika utumishi wa leo. Ingawa tunamtaja mara kwa mara, lakini hatusaidii impasavyo kutusaidia, kwa sababu ya sisi kumwacha, hatumtumii. Tuna muda mwingi, kuna vitu tunafikiria mkini hivyo ndio vinaweza kutusaidia. Mungu hawezi kusema nimewapa msaidizi afu mkamwacha, mkategemea kuna msaada mwingine utakuja. Haiwezekani. Aliyeambiwa ndio msaidizi ndio huyo huyo, hakiwezi kutokea kitu kingine kitakachotusaidia kutupa vile ambavyo tunavitaka kutoka kwa Mungu. Hebu sema, Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie. Nijulishe njia zako nipate kuona utukufu wa Mungu. Nguvu hii ikikaa ndani ya mtu husababisha mtu huyu, hata kama alikuwa na njia anaiendea ya kufa, Roho humhuisha. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, mtu huyo hakika hawezi kufa. Mauti na kifo vinakuja kama mtu ametengana na hii nguvu inaitwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anampa mtu kuishi na kufikia uzima ulioandikwa. Na ndani ya Roho Mtakatifu kuna milango ya baraka ambayo imejigawanya kwa namna tofauti tofauti, na ndimo tunaanza kuona kuna karama mle na vipawa na nguvu zinazotembea kuleta mafanikio. Na ndimo tunaanza kuona pia karama za mtu kuinuliwa, na kinachomuinua mtu ni ile nguvu iliyobeba uasili wa mwanzo kabla ulimwengu hujaumbwa. Maana yeye anajua mahali pote ambapo mwanadamu anatakiwa awe na pafikie kuliko mwanadamu anavyofikiri, kwa sababu kabla kujaumbwa yeye alikuwepo.
Hajatokea, yeye alikuwepo, akawa ni Roho anayefanya kazi masaa yote. Injili ya Yohana ile sura ya 3, utaona neno moja hapo Yesu anazungumza. Sasa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kama hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kama hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kama hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hebu nisomee hapa. Anza mstari wa 2. Injili ya Yohana.
Yohana 3 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili kuzaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Basi mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maandiko mwanzo anasema Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Na hapa Yesu anasema mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji, huyu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa kuna kwako ndani ya mtu hakuna uzima. Hawezi kuwa na uzima utakaomfanya aingie. Kwa sababu kinachomfanya mtu aingie kwa Mungu ni ule uzima ulio ndani yake. Uzima ndio nuru kama ilivyoandikwa. Kwa nuru ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu hutokana na huyo Roho wa Mungu anaitwa Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtenga mtu na mabaya. Huyo ndo anaweza kumwondolea mtu dhambi alizonazo ndani yake. Kwa sababu Yesu akikuokoa na kuokoa na dhambi zako hivyo hivyo. Kwa kazi ya kukuondolea dhambi ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo anachunguza yaliyo ndani ya huo moyo wa mtu. Anapoanza kuzungumzia habari ya dhambi, Roho Mtakatifu anairuhusu damu ya Yesu ije iondoe vitu vinavyosababisha vimekaa kwenye moyo wa mtu. Haleluya. Na hapo ndipo wengi hawawezi kuifikia hiyo neema, na wengine wanaipuuziaga hiyo neema, wanaiona ya kawaida. Ndio wataanza kumtafuta Mungu, alafu wanajikuta wanakosa, hawampati. So Mungu connection yake ni ile aliyoisema. Aliposema tamleta Yesu, watu walipomwamini Yesu, Yesu aliwaokoa. Ambao hawakumwamini hawakuokolewa mpaka leo. Kuna Roho Mtakatifu kwa wale wanayemwamini leo hii wanapewa vipawa na karama, na Mungu anamwaga roho yake kwa kila mtu anayemwamini, ili kusudi kuwasogeza mahali ambapo wamekusudiwa kupafikia. Na nguvu hii ndio inayotawala kanisa na kulibalance. Ndipo ikaandikwa kwenye Zaburi, kwa maana Bwana uko pamoja nami, sitayaogopa mabaya. Fimbo yako na gongo lako vinanifariji. Na umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, alafu kikombe changu kimefurika, kwa sababu umenitia mafuta kichwani. Na mafuta sio kitu kidogo, ni ile nguvu inayotokana na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anataka kufanyaje? Ni kwa ajili ya kumbariki mtu ambaye alikuwa amedharaulika, amekaa chini. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kumuinua mtu ambaye walikuwa wamemdharau.
Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kumpa mtu kibali ambaye alikuwa hana kibali. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kumuinua mtu kwenye milango ya mafanikio yake ambaye alikuwa hajui atafanikiwaje. Na Roho Mtakatifu ndio anamkalisha mtu kwenye nafasi. Maandiko anasema Samuel alipomimina mafuta juu ya Daudi, Roho Mtakatifu akamjilia kwa nguvu, akasikia nguvu za kifalme zimeingia ndani yake. Naongea na mtu leo anaenda kuinuliwa. Naongea na mtu leo Roho Mtakatifu atampandisha kutoka chini kwenda juu. Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia kwa mtu hawezi kubaki kama alivyo. Kama alikuwa mgonjwa saa hiyo anapokea uponyaji. Kama alikuwa mdhaifu saa hiyo udhaifu unaondoka. Kama alikuwa hana kitu, hana amani, saa hiyo amani inaingia. Kama moyo wake ulivunjika, ulikuwa hujui ufanye nini, saa hiyo moyo unaanza kujiunga na kukaa sawa sawa mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ni msaada ulio karibu zaidi kuliko kingine. Hebu sema Roho Mtakatifu. Yes. Sema tena Roho Mtakatifu. Nisaidie niafikie malengo ya kumtumikia Mungu. Na Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu kumtumikia Mungu haoni shida, anakuwa mwepesi. Lakini Roho Mtakatifu akiwa mbali na mtu hawezi kumtumikia Mungu. Ukiongea naye yeye atakuwa anaona kama unampigia hadithi. Hana kitu ndani kinachompa ukiongea naye kuelewe. Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, ukianza kuzungumzia kuhusu neno la Mungu, unasikia huko kuna luka luka. Lakini kama Roho Mtakatifu kwa huyo mtu hayupo, atuongeeje neno la Mungu hata kuelewa. Kwanza atakuwa anaona kama unamsumbua akili zake. Anataka saa hiyo aanze kuongelea unabarikiwa leo, ndio anakuelewa, kwa sababu saa hiyo unaongelea mambo ya mwili. Bwana akusaidie siku ya leo. Roho Mtakatifu leo nataka aingie kikamilifu ndani yako. Nasema ninapozungumza na juu yako, unapozidi kupokea, Roho Mtakatifu ataanza kubadilisha maisha yako pole pole. Maana hiyo ndio kazi yake aliyopewa na Mungu tangu Yesu alipoondoka, na aliondolewa mpaka sasa. Kwa tukiweza kumuishi huyu, usumbuki. Usumbuki. Popote utakapokwenda, Roho atakuwa anafanya mwenyewe kazi yake. Chochote utakachokitaka, Roho mwenyewe atakuwa anafanya mwenyewe kazi yake. Yeye ni msaidizi, na usaidizi wake hauna kikomo, kwamba ameweka sehemu kwamba hapa hapana, hapa hapana. Popote pale maadamu ni pazuri, ni pema, yeye huenda mbele kukusaidia. Sasa mwangalie jirani yako, mara ngapi umefeli? Humtegemei Roho Mtakatifu. Kuna vitu wakati mwingine unavitegemea ndio umevijaza kwenye moyo. Hii ukivijaza kwenye moyo inakuwa ngumu. Yaani inakuwa ngumu kumfanya Roho Mtakatifu afanye. Ukienda kufanya unakuta umefanya sehemu nusu. Umepanga jambo unakuta linapangika vibaya, kwa sababu Roho hajasimama hapo. Popote Roho Mtakatifu atakapokaa, yote yanafanyika. Maana ndani yake ana neno la Mungu linalotenda kazi, na ndani yake ana uzima unaofanya kazi, na ndani yake imo nuru inayoangaza giza linakimbia. Naongea na mtu hapo, nasema leo iwe siku ya kupokea Roho Mtakatifu. Nasema leo iwe siku ya kupokea Roho Mtakatifu wewe, ili milango ya nyumba yako ifunguke, ili milango ya kazi yako ifunguke, ili milango ya biashara yako ifunguke, ili milango ya huduma yako ifunguke, ili kila kitu, afya yako ifunguke. In the name of Jesus. Huwezi kuyafikia kama utamdharau Roho Mtakatifu, kamweka wa muda. Wengi Roho Mtakatifu si mnamwekaga wa muda. Yaani sasa unataka uombe, sema Roho Mtakatifu na kushukuru. Lakini katika mambo yote huzungumzi naye, wakati yeye ndio msaidizi, yuko saa zote na wewe. Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko hata Yesu. Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko hata Mungu. Yeye ndo anahitaji mwambie, kwa sababu kazi yake yeye ni msaidizi, mwalimu, specialist.
Mbobezi aliyebobea kila jambo, analijua, anaweza kukufundisha. Kwani Mungu anasemaje katika Zaburi? Mimi ni Mungu nikufundishaye, ndio upate kufanyaje? Hivi hakuwepo watu tulisoma juzi juzi hapa kwenye maombi Zaburi? Wangapi walikuwepo kwenye maombi nilisoma Zaburi anasema mimi ni Bwana nikufundishaye nipate kuongoza wewe ufike wapi? Kwenye njia gani? Hawakuwepo watu kwenye maombi? Tulisoma Zaburi gani? Anasemaje? Hebu soma mwenyewe. Soma. Ili iweje? Unapokwenda wapi sasa? Kule unakoelekea, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako lazima kushauri, maana ni mshauri wako. Alafu na macho yake Roho Mtakatifu yatakuwa anaangalia unakokwenda. Shida ndani ya moyo wako umebobeza ugumu. Yaani sielewi ni jambo gani linawasumbuaga wanadamu. Kuna saa unafeli kwa sababu ya mwenyewe umeamua kufeli. Wala sio Mungu anakwamisha mtu, ni mtu mwenyewe anajikwamisha mwenyewe kwenye mazingira yake mwenyewe alijiwekea. Nataka safari ufaulu. Ukichelewa kufaulu utakuwa unanitamani mimi ninavyoendelea, naenda tu, naenda tu. Nataka uwahi uanze kufaulu mapema. Mtumie Roho Mtakatifu kupasavyo, kwa sababu huyu ameambiwa akusaidie wewe. Sasa msaidizi yupo tu, umpi kazi. Wanaomjulia wanampa kazi wanafanikiwa. Wanaomjulia wanampa kazi wanafanikiwa. Wanamjulia popote wanapokwenda naye, wakishamwambia yeye anafanya. Hata mimi mwenyewe nikikaa hapa, nisema Roho Mtakatifu endelea kuongea, endelea kuongea, ndio unakuta yeye anakuja. Nikianza kumtumia ananyamaza. Nitaongea kwako. Na nikianza kuongea kwako naona nashindwa sasa hapa. Haleluya. Tamanio langu mjue Roho Mtakatifu. Mjue Roho Mtakatifu na kazi zake. Narudia tena nasema mjue Roho Mtakatifu na kazi zake. Narudia tena mjue Roho Mtakatifu na kazi zake. Wala usije ukajidai kusema kwa sababu nanena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kumjua. Hicho ni kiwango tu umemiminia mafuta juu. Kumjua namna kumtumia. Kumjua ni namna kutembea naye. Kumjua ni namna kuishi naye. Anasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu ndiye atakayewafundisha yote na kuwakumbusha yote na kuwaambia yaliyopo na yale yatakayokuwa jana na yaliyopita. Na hata sema ya kwake, atasema yale yaliyotoka ndani ya kinywa cha Yesu. Na kazi ya Roho Mtakatifu, mtu akipata kawa naye, akamwelewa jinsi ya kwenda naye, ninaamini kabisa hawezi kuwa mtu wa kawaida. Na mtu wa namna hiyo akiwa na Roho Mtakatifu, wewe utahisi ana upako, upako, upako. Na itakuwa upako, upako kweli, kwa sababu hata mwacha awe wa kawaida. Chochote atakachokuwa anakinena, nguvu ya mazishi inatokea. Chochote atakuwa anakifanya, uwezo wa Mungu unatembea. Chochote atakachokuwa anataka kukifanya kitakuwa kinafanyika. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Stefano. Huyu alikuwa na uwezo na nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake, na Roho Mtakatifu akawa anamtumia kwa vitu vingi, kwa maajabu na Ishara na miujiza. Na mtu mwingine anaitwa Filipo, Roho Mtakatifu alikuwa mwingi sana ndani yake, akawa na uwezo wa kumchukua akamtupa sehemu nyingine ng'ambo ya pili, pasipo kumwona ametembeaje, amevukaje. Angalia jirani yako, mangapi umekwama nayo? Mwambie tena, mangapi umekwama nayo? Mimi nasema wokovu hauwezi kuwa na furaha na faida kama hauna kitu kinachokupa faida. Wokovu hauwezi kuwa na faida, hauna kitu ambacho kinakupa wewe uione faida katika wokovu ulionao. Na hamna kitu kinachoweza kumsumbua mtu kama kuwa na wokovu alafu una upumbavu kichwani. Haiwezekani Mungu aiweke nguvu yake ndani yako, lakini wewe hamna faida unayoipata juu ya hiyo nguvu. Ni upumbavu. Hata mwenyewe nikimtumikia Mungu sioni faida, ni upumbavu, naacha. Naacha. Ningemtumikia, ningeona hamna chochote. Yaani ningesema wewe sio Mungu. Ningekataa. Ningemwambia wewe ni upumbavu kwa sababu haiwezekani umesema hivi alafu iwe hivi. Na ndipo Mungu pengine angenijibu, wewe ni mpumbavu kwa sababu hujafuatilia hiki. Na ndio maana katika saa kama hii nikiuliza ni nani wanahitaji niwaombee biashara zao, unajua mko wengi mtatoka hapa. Ningesema ni nani ambaye saa hii anasikia vibaya afya yake, nimuombee. Unajua ni wengi mtatoka, mtakuja hapa. Ni nani ambaye jamani leo anataka nimuombee kwa ajili ya fedha zake hazikae kwenye mikono? Ni wengi mtakuja. Kwa nini? Hamna kitu mnachokielewa katika wokovu mlio nao. Haiwezekani Mungu akikuokoa alafu vitu vyako vivi vinaharibika. Haiwezekani Mungu akikupa Roho Mtakatifu mafanikio si unayaona. Haijawahi kutokea na haijaandikwa hivyo. Wewe unaishi maisha ambayo yako nje ya maandiko. Kwa huko nje ya ukurasa wa wokovu. Ndio maana haya yanakutokea ambayo wewe mwenyewe unahisi uko vizuri lakini hauko vizuri. Umekufa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hamna vitu unavyovipata. Lakini ukiwa hai katika ulimwengu wa roho vitu vinakuwa hai ulivyo navyo pia. Na anayerudisha uhai ni Roho Mtakatifu. Maana huyo ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwenye mauti na kumuinua juu. Saa yuko kwa Baba, amekaa katika mkono wake wa kuume, anatawala mbinguni na duniani kwa walio hai, sio waliokufa. Roho Mtakatifu yupo tu, umekaa naye tu. Na tangu mbatizo ukawekewa na mikono Roho Mtakatifu naye umemuua ndani kwa ndani. Alafu unakuja mtumishi wa Mungu niombee. Ndio nakuombea, lakini sasa naangalia kwa nini kila siku matatizo yake yaishi? Kuna vitu unapuuzia wewe. Yaani ile neema uliyopewa unaiona ya kawaida. Leo Roho Mtakatifu afanye kazi juu yako. Roho Mtakatifu afanye kazi juu yako. Roho Mtakatifu afanye kazi juu yako. Kipawa chako kiweze kuwa sawasawa na yeye anavyotaka. Umekalisha, umeweka na karoka uvivu. Labda kuna Mungu unamtazamia pengine atakayekuja atakusaidia kwenye hiyo viwango unavyotaka. Labda kuna watu wengine wanafikiri Mungu atakuja upya tena atawasaidia, kumbe ndio tunaelekea mwishoni. Mwishoni huko hakutakuwa na mtu atakayekuja tena kuokoa wanadamu, isipokuwa Yesu alipokuja amekuja amemaliza, hamna lingine. Haleluya. Anasema hakika wema na fadhili vitanifuata, na mimi sasa nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa nini nikae kwa Bwana? Kwa sababu ninatambua yeye anayesababisha maisha yangu yaende. Kwa sababu muda wote sipungukiwi na kitu, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Na natambua Bwana yuko pamoja nami. Mtatambuaje? Ni saa ile ambapo nahitaji jambo namwambia na ananiletea. Natambuaje? Nikiomba na yaona niliyoyaomba. Natambuaje?
Lilia, ataniitikia, atanijibu na kuniitikia katika saa ya kilio changu.